Katika mbuga ya Amboseli tunazuru lango la Kimana wanamoingilia wageni wanaozuru pori hii. Hapa tunakutana na Lucy Nkoe akiwa kwenye shughuli zake za kila siku. Hata hivyo, Lucy ana masimulizi ya kustaajabisha, kwani katika utendakazi wake amewahi kukabiliana na wanyama wawili hatari zaidi katika pori zetu, ndovu na simba.
Ndovu ilinipata hapa tu mahali tuko sahi, nilikuwa naenda kutafuta credit.
Ni kana kwamba alinyemelewa
Nilistuka tu nikiona meno hapa na vile anajitingiza hivi.
na alichokuwa akiogopa kikatendeka.
Sasa nafikiri ilinigonga hivi tu na mkono, ikanitupa huko. Nilitupia tochi, ikasiaga ile tochi kabisa.
Hilo likiwa tukio la kwanza kwake yeye na wanyama anaowalinda. Kutana na James Ole Saole ambaye aliishi kwenye chumba cha wagonjwa mahututi kwa siku 7 akiwa amepoteza fahamu kutokana na mashambulizi ya nyati. Saoli alishambuliwa alipokuwa anawaokoa wenyeji waliokuwa wameshambuliwa na nyati mmoja.
Kazi ya yetu tukiwa askari na hatari imetokea kama hiyo, ni kutafuta hiyo mnyama na kumuondoa.
Na baada ya kuonyeshwa alikokuwa nyati huyo, juhudi za kumwondoa zilianza, lakini mambo hayakufanyika yalivyotarajiwa.
Kabla kopro mwenzangu hajapanda juu ya miti, tukaanza kusikia mgurumo ya mbogo kwa sababu alikuwa na jeraha. Hajapanda miti, tukastukia nyati imeanza kutuchaji.
Hata ujuzi wake haungeweza kumwokoa.
Nikiwa si ya kwanza kuua, ninajua nikipiga risasi moja hiyo nyati imeanguka. Kwa bahati mbaya nililenga, lakini hakuweza kuanguka hapo.
Matukio yaliyofuata, waliokuwepo kwenye eneo la mkasa tu kama bwana huyu James Mwonga aliyefanya juhudi za kumwokoa Saole ndiyo walioweza kuyasimulia.
Haya, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana.
Asante sana.
Oh, pole sana.
Oh.
Pole, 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 pole. Pole brother.
Siku hii wakikutana kwa mara ya kwanza tangu mkasa kwenye eneo ulipotokea.
Tulipitia hapa.
Ndio.
Sasa baada ya mbogo kukuona hapa, ukajaribu kulenga nini? Risasi. Kwenda kupiga risasi hivi ukaingia kwa hii shimo.
Nikaingia kwa hiyo shimo
Hapa ndiye akakupiga hivi, ikatokea wapi?
hapa.
Hapo.
Hapa
Nikaona tu mguu ndio hiyo juu, kichwa chini.
miguu yangu nimeinua juu tayari.
Kukurusha hivi akakuleta hapa. Ndio akakuweka ile ya mguu hapa, alikugonga hapa.
Hapa tumbo ya ini.
Hapa ikafika hapa.
Ndio.
Sababu kulikuwa na shimo hapa na shimo hapa. Ile nyingine ambayo nilikuwa nimeona vile mtu anakuwaga na mafuta hapa. Akakurarua hiyo.
Upande mwingine, Lucy Nkoe na daktari wa wanyama Jeremiah Pogon wanasimulia tukio jingine ambapo Lucy alikabiliana na simba waliokuwa wakimbadili.
Nikapigwa dati ya kwanza,
Tukamrudia ya pili na hata ya tatu. Hapo ndio akaonyesha dalili kwamba amelala
nikashuka kwa gari,
kulingana na ile masharti yetu ya kufanya kazi. Niliwahi kukaribia pale nikifuatwa na askari hapo nyuma.
maana mimi ndio nilikuwa in charge. Nikaona hapa nitaandika statement, nikaambia watu wote warudi kwa gari.
Ghafla ule simba akaamuka na ule simba akatufukuza,
Simba ikaenda ikazunguka kwa cruiser, kuzunguka kwa cruiser kutafuta hawa daktari na ule koplo, akakosa. Akaniona sasa pale hivi. Sasa simba akasema sasa ningoje, sasa ni hapa.
na kabla hata haijempata alikuwa tayari ashazimia.
Sasa hiyo ni ile kujisaidia tu ambaye sasa ni Mungu, si mimi. Sasa venye tumeanguka na simba yangu siwezi nikaeleza.
Tulitaka kufahamu alivyonasuliwa kutoka kwa simba huyo.
Kijana alikuja akanipitia nyuma, simba si iko hapa. Sasa ile anaenda kufunika hivi, simba iliamuka na ikanipita hapa chwa. Sasa hata huko ninasikia tu watu wakipiga kelele, oh, ametoboa tumbo, ametoboa, wewe hakuwa amekula. Dereva mmoja akakimbia, akakuja na gari, wakanichukua. Mmoja alinishika hivi, mmoja akanishika pande hii. Simba yangu alipoona mulwa yangu inaenda, akawachilia ule akarudi, lakini ikawa nimewekwa kwa gari.
Ni kweli kwamba maafisa hawa hupitia hali ngumu hasa wanapokabiliwa na mashambulizi kama hayo. Je, Ni mikakati ipi iliyowekwa na shirika la KWS kuwashughulikia maafisa kama hawa?
Wengi wao unaweza kukuta ya kwamba mtu amejeruhiwa kufikia kiwango ambacho hawezi kufanya ile kazi aliajiriwa kufanya. So kile idara inafanya ni kwamba inamchukua huyo mtu inampatia kazi ambayo sio ngumu.
Na iwapo afisa atajeruhiwa kiasi cha kutoweza kutekeleza majukumu yake kabisa,
Then atapewa ile retire kwa medical ground na anafidiwa malipo yake yote. Ile kazi wanaifanya, hakuna malipo ambayo tunaweza sema ya kwamba tunaweza kuwafidia kulingana na ile kazi kama sio wito.
Philip Murutu, Nipashe Wikendi, kutoka mbuga ya Amboseli.